Wakaribisha tena nyote kwa jina la Yesu Kristo katika kipindi chetu hiki cha mahubiri haya, na naamini ya kwamba Mungu atatubariki pamoja na maisha yetu hayatakuwa sawa tena. Maandiko yasema ya kwamba yeye hupendezwa na wale wanategemea rehema zake. Haleluya. Maandiko yasema mahali pengine ya kwamba let the word of God dwell in you richly. Paulo alikuwa anasema let the word of God dwell in you richly. Hebu neno la Mungu likajae mioyo yenu kwa utajiri mwingi na kwa wingi. Let the word of God dwell in you richly. Kama vile neno la Mungu litakaa ndani yako likiwa lingi, hivyo ndivyo utakuwa na uhuru mwingi. Your freedom, your level of freedom is determined by the depth of the level of the word or the amount of the word you allow into your spirit. If you open up your heart and life for the word of God, keep on feeding yourself on the word, you'll have a greater freedom, greater freedom. You will walk in peace and live in peace and walk and live in freedom at all times. Glory be to God. The Bible says, give no place to the devil. Be not ignorant. Tunamuona Yeremia mahali pale. Yeremia anaomba ombi ambalo hakuna mtu angeweza kulipinga. Anamwambia Mungu, ijapokuwa maovu yetu ndio, when it comes to sinning, Lord, we cannot rule out, we cannot rule out, we cannot rule out. We are human beings. In one way or the other, we could have done this and the other and the other. And you know that probably gave a place to the devil. But because we want to kick the devil out of our lives, we want to confess our sins. Ijapokuwa maovu yetu yametushuhudia, lakini wewe utende kwa ajili ya jina lako. Yaani Mungu akisikia atende jambo kwa ajili ya jina lake. God is only God knows the holiness and purity and the greatness and majesty of his name. It's only God who knows the majesty of his name, the holiness of his name, the purity of his name, the greatness of his name. And he's always ready to defend. It's only God who can defend and protect his holy name. Na Yeremia anamwambia, kwa ajili ya jina lako tenda tendo. Because of your holy name, oh God, do something. Don't leave us the same. And surely because of his name, Mungu atainuka na atadhihirisha kwamba he takes his name seriously. He takes his name very seriously. Lakini utende kwa ajili ya jina lako, e Bwana, maana kurudi nyuma kwetu ni kwingi. Our backslidings are many. Tumekutenda dhambi, we have sinned against you. Wewe uliye tumaini la Israeli, wewe uliye mwokozi wake wakati wa taabu. Yaani maneno yale, kuna jambo Yeremia alijua ambao watu wengi hawakujua. Alijua moyo wa Mungu, jinsi ya kuingia ndani ya moyo wa Mungu na kuuguza moyo wa Mungu na kusababisha Mungu ainuke mahali alipo. Hata kama wakati una shida inaonekana kana kwamba there is no evidence of God anywhere around you. That's what we feel as human beings. When you're in trouble, when you are under oppression, under attack of the enemy, when you look all around, it's like there's no evidence at all of the existence of God. But you know the Bible says that God exists and God is. And he can hear your prayers from where he is. He is able to see your situation from where he is. You need just to call upon him. The Bible says, whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Don't keep quiet. Rise up. Lift your voice to God. Call upon his name. Whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. And Jeremiah here is teaching his people Israel to call upon the name of the Lord at a time like this, surrounded by a very severe drought. Wewe uliye tumaini la Israeli, wewe uliye mwokozi wake wakati wa taabu, kwani wewe umekuwa kama mtu akaaye katika nchi hali ya mgeni, na kama mtu mwenye kusafiri ageukaye upande ili kukaa usiku mmoja tu? Kwa nini umekuwa kama mtu aliyeshtuka na kama shujaa asiyeweza kuokoa?
Yaani njaa inatushtua sisi wanadamu, kwa maana sisi ni wanadamu. Tukiwa wanadamu tunakaa na mshtuko wakati wa shida, kwa sababu sisi ni wanadamu. Lakini Mungu hapasi kudhihirisha mshtuko. Na Yeremia alijua hivyo. Mbona nakaa kama mgeni na kama mtu aliyeshtuka na kama jemedari asiyeweza kuokoa? Mungu anajulikana katika historia yake ni jemedari anaye uwezo, aliye na uwezo wa kuokoa. Na alikuwa amewaokoa katika janga nyingi. Alikuwa ametenda mengi katika jangwa. Wakati hakukuwa maji, alinenea miamba ikatoa maji. Wakati hakukuwa na mana jangwani, alinena mana ikatoka mbinguni. Wakati alihitaji bahari Shamu ifunguke, alinenea Musa akamwambia nyosha fimbo hiyo, na bahari ikafunguka. Wakati alitaka mto Jordani ufunguke, alinena na mto Jordani ukafunguka. Historia ambao walikuwa nayo Israeli na Mungu ni jemedari aliyekuwa na uwezo wa kuokoa. Na ndio walifika mahali Yeremia akasema, wewe uliye tumaini la Israeli, kwa maana hakika peke yake ndiye alikuwa tegemeo na tumaini na hata egemeo la Israeli, na hakuna mwingine. Huyo ambaye hakuwa amewaachilia wakati wowote, huyo ndio alikuwa anamkumbusha, wanamkumbusha matendo yake, wanamkumbusha ushuhuda wa matendo yake, wanakumbusha Mungu yeye ni nani miongoni mwao. Na Mungu mambo yale yakinenwa yanamguza na anasababisha Mungu ashuke na analeta mvua kwa njia kubwa. Bwana asifiwe. Usikubali adui ya kuangamize. Usikubali. Biblia inaongea juu ya Asa, Mfalme Asa. Biblia inasema katika utawala wake alipewa miaka 10 ya usalama. Alikaa miaka 10 bila vita, bila vita. Na katika hiyo miaka 10 huyu jamaa alijitayarisha vizuri ipasavyo, kiuchumi, kijeshi, na akawa mtu mwenye nguvu. Tunapaswa, wakati tunaonekana kuna amani, ni wakati wa kujijenga, sio wakati wa kuchukulia mambo kwa mzaha. Huo ni wakati wa kujijenga, kwa maana mambo hubadilika, mambo hubadilika, mambo hubadilika, mambo hubadilika. Give no place to the devil because of ignorance or failing to know God the way God would have you know him. Hallelujah. Ombi langu kwako, kwa Mungu juu yako, ni wakati huu tumejua sote kuhusu sasa janga la COVID. Hebu kumbuka wakati hakukuwa na kitu kama COVID, jinsi tulikuwa na uhuru mwingi. Unaenda nyumbani wakati unataka kwenda, unachukua matatu wakati wowote ama gari ya usafiri, unaenda shags wakati unataka. Wale ambao wanaenda sehemu za burudani wanaenda wakati wanataka. Unasafiri kutoka Nairobi kwenda Western wakati unataka. Wakati wa COVID lazima uvae, uko katika prison ya barakoa, lazima uvae barakoa. One, unavaa ili ujiokoe. Pili, kwa ajili ya polisi, kwa sababu polisi watakukamata na ukikamatwa utawekwa ndani. Yaani kuna uhuru mwingi ambao tumepoteza. Lakini wakati hatukuwa na janga, hatukuwa tunadhamini uhuru huo, na hatukuwa tunajua kuna uhuru huo. Sasa ndio tunajua kumbe tulikuwa na uhuru. Lakini sasa ule uhuru tulitumia na njia gani? Tuliutumia vipi? Siku za uhuru tulizitumia namna gani? Bwana asifiwe. Kwa maana hiyo ndio inadhihirisha wakati wa janga, ndio inadhihirisha ushindi ama kushindwa. Vile tulichukua siku za uhuru determines the outcome or our behavior when that freedom is taken away from us. Hallelujah. Brethren, I know COVID is going. I know every problem you're having will go. But let me tell you, never, never take things for granted anymore. Usichukulie mambo kwa mzaha. Ombi langu kwa Mungu juu yako na mimi, tusichukulie mambo kwa mzaha tena. Neema ya Mungu tusichukulie juu juu. Kibali cha Mungu tusichukulie juu juu. Mungu ndiye anajua nini iko mbele. Wakati wa amani ni wakati wa kujitayarisha. Naomba Mungu wa amani akuguze na akubadilishe Moyo wako sasa. Tusipobadilika wakati huu wa janga, sijui ni lini tutabadilika. Lakini naomba Mungu ya kwamba atumie mpaka janga hii kutubadilisha, kutufungua macho yetu tuone ipasavyo, kuyafungua masikio yetu tusikie ipasavyo, afungue mioyo yetu tuweze kuona mambo ipasavyo, na tuweze kurespond kwa Mungu ipasavyo, tuweze kurespond kwa hizi shida ipasavyo, na ili adui asituangamize. Naomba Mungu wa amani, naomba Mungu wa mbinguni ajidhihirishe kwako kwa njia kubwa na ya ajabu katika janga hili. Mungu awabariki sana. Tutaonana tena wakati wa kipindi kingine. God bless you and keep you safe. Amen.